Ni siku moja baada ya maziko ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu Benjamin William Mkapa yaliyofanyika hapo jana na kuhudhuriwa na mamia ya watu wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baadhi ya mawaziri na manaibu mawaziri. Leo hii nimefika hapa. Taratibu zilizopo hapa ni kuhamisha vifaa na kufanya usafi katika eneo hili. Ikiwa bado wanafamilia wamekusanyika pamoja naye Mama Anna Mkapa, nimeongea na mjomba wa marehemu Dr. Joseph Mkapa. Ameeleza utaratibu wa kumaliza shughuli hizo kifamilia.
Nashukuru kwamba shughuli ya mazishi imepita salama. Na leo tumeamka salama, hakuna habari iliyojitokeza. Tulikuwa na misa wafu leo, tukizidi kumwombea marehemu mzee wetu, na tukwenda kuangalia hali ya kaburi iko vipi. Nashukuru Mungu liko salama. Lakini kesho mke wa marehemu ameagiza misa ya wafu pia, kuanzia saa 2 asubuhi itakuwa hapo kanisani, tukizidi kumwombea marehemu mzee wetu, tukisubiri siku 40 zikishafika tuje kupanda msalaba kwenye kaburi la marehemu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na tunatarajia zoezi kufanyika tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka huu.
Kutoka katika kijiji cha Lupaso wilayani Masasi, na hapa ndipo nyumbani kwa marehemu, na hii ndilo kaburi aliyozikwa Benjamin William Mkapa. Mimi ni John Kasembe wa Azam News.